Huyu dem nilimpenda kuliko wote. Actually nilimchagua kati ya wengine wote. The first time nilimwona nilisikia roho imepona. Nilishindwa vile nitampa lugha, nikalapozi kwa kona.
Imepona nikala pozi.
Kumbe kwa umbali ndani ya party akawa ameniona. Pole pole ndio mwendo hadi karibu na mimi.
Ame
Nikadhani ni ndoto, yani sikuamini. Nikajichuna kuhakikisha bado niko kwa hii mwili. Mtoto alikuwa mwenye mapozi, sio mrefu sio mfupi, ako ndani ya the source, anapenda fashoni, katoka familia ya kidosi, pesa sio siri, ana heshima yake na starehe pia. Siwezi sahau urembo wa maidia, kizungu yake kila mtu angetamani kusikia. Zaidi ya yote ameokoka na ameshikilia, we tulia.
Penzi nimetafuta lakini sijapata wa kunipenda vile nilivyo, maze na sakanya. Tafadhali hebu nishow, nitegemee nani, nimuangalie nani? Mtoto mataima kanyamaza, nikashindwa nilikosa nini. Simu hazichukuliwi, email nazo hazijibiwi. Baada ya muda kuteseka mawazo, akanivutia simu, kaniambia tupatane tauni, ana uhondo wa kunipa. Tulipokutana shida zikachacha, maswali nayo nikabamizwa. Mbona umepotea? Mbona SMS hutumi? Nikamcheki kwa huzuni, kaniambia wazazi wana mpango, aende asome ng'ambo. Nikakosa jambo. Penzi nimetafuta lakini sijapata wa kunipenda vile nilivyo, maze na sakanya. Tafadhali hebu nishow, nitegemee nani, nimuangalie nani?
Kama kawaida nilitoka shughuli za kueneza injili kwa watoto wa skuli, nikaja pole pole mpaka kwangu kejani, nikafungua mlango na kuiona barua ambayo kwa uoga nikaichukua na kuanza kuichambua. Kwa wangu mpenzi wa haki ambaye nampenda kwa kweli na dhati, ningeweza singetaka ubaki, lakini hii safari we jua tu imenibidi. Usiwe na shaka bado nakupenda zaidi, ndoa na kuishi na wewe milele na kuahidi mimi wako hasali wa moyo, kwa heri. Nilisikia kulia, lakini uzito wa barua ukanifanya moyo wangu kutulia.
Nasikia na watu wengine, una mtoto Mchina, mara kuna mwingine Mhindi, ilhali huku ndoa uliniahidi. Sasa nitafanya